Watu wanatabasamu kusikia jina hili kwa sababu mambo kadha kadha yatatokea, lakini niko naye hapa, atavunja pia ukimya kwa nini niko hapa. Lakini leo kumbuka, tunazungumza matarajio ya watu wenye ulemavu nchini Tanzania katika serikali ya awamu ya tano. Kumbuka Amon Anastase Mpanju, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA. Tuko naye tunazungumza naye hapa. Amon, karibu sana.
Asante sana kaka Albert Kilala.
Karibu tuzungumze matarajio ya walemavu. Nini matarajio wewe ukiwa kama kiongozi mwenyekiti wa shirikisho la vyama? Karibu.
Asante, asante sana kaka Kilala. Labda nianze na hilo ulilodokeza kwamba watu wakisikia jina hili wanatabasamu. Yaliyozungushwa jana, uzushi na uongo mkubwa.
Wanasema mbona uko hapa? Huyu alitakiwa anaapishwa huyu.
Niseme na Watanzania kwanza kwamba kilichotokea ni sehemu ya mwendelezo wa vitu ambavyo vimekuwa vikipikwa na Watanzania wenzetu kwa nia ambayo naweza kusema ni ovu ya kuharibia watu. Kumekuwa na uzushi mwingi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuitumia kwa ajili ya maendeleo, kufanya mambo ambayo yanalenga kujenga, watu wametumia ni mara pa kupikia majungu, kufanya propaganda za kuchafuana, kitu ambacho sio kizuri. Na niombe Watanzania, niombe vijana, watu wanaotumia mitandao ya kijamii tuitumie kwa ajili ya maendeleo. Tuache kuwa tunaibua vitu tunaviweka hewani, ni umma unataharuki pasipokuwa na sababu, kwa sababu havijengi. Na pia niombe TCRA, au watu TCRA nadhani inahitaji kama na serikali ya awamu ya tano inahitaji kuiongezea nguvu, kwa sababu huu uzushi unazidi, pamoja na kwamba kuna hatua zinachukuliwa kuwakamata watu wanaoleta mambo haya, wanayobuni na kuyatuma kwenye mitandao ya kijamii, bado haya mambo yanaendelea. Nadhani TCRA inabidi isimame kidete, watu wakiwajibisha wa kutosha, na imani watu Tanzania tutajifunza na tutaanza kutumia mitandao kwa faida zaidi. Lakini kabla sijaingia kwenye kuangalia nini yapi matarajio ya Watanzania wenye ulemavu katika serikali ya awamu ya tano, pia niseme kuna kitu kilitokea. Moja, ninaweza kuelezea kwa upande wa ushujaa kwamba nipongeze Watanzania wenzetu ambao walikuwa wamenaswa kwenye migodi kule Kahama, wakachukua hatua za kishujaa kulinda maisha yao. Walikuwa ni sita, walienda kuokoa wenzao, bahati mbaya udongo ukaporomoka kwenye yale migodi, wakawa wamefunikwa chini ya ardhi. Ila uzuri, wakati wanaenda kuokoa wenzao wakawa wameweka miti kwa lolote litakalotokea. Sasa wao wamekaa chini ya ardhi siku 41. Mmoja ndiye alifariki siku ya 39, watano wameokolewa wakiwa hai. Niseme wamechukua hatua ya kishujaa kwa sababu walidiriki kunywa maji machafu, kula wadudu ili kuokoa maisha yao. Lakini pia walikuwa katika harakati za kuokoa Tanzania wenzao walikuwa wamenaswa, yakawakuta haya maswaibu. Sasa niombe serikali ya awamu ya tano kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri kuwe na kamati za maafa. Kilichotokea Watanzania wenzetu kunaswa chini ya ardhi kwa siku 41 pasipo kuokolewa mpaka watu wanapita, ndio wale walioko chini wanaita jamani, sisi ni binadamu, wanasema ni majini, ni binadamu, ndio wakaanza hatua za uokozi. Siamini kwamba wale waliokuwa wanaokoa kujua kwamba kuna wenzao wamezama chini ya ardhi wakachukua hatua za kuokoa, hata kama ingekuwa ni miili, kuliko kuacha wakateseka walivyoteseka. Kwa hiyo niombe halmashauri zote, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wachukua hatua za kuhakikisha kunakuwa na kamati za maafa za kuingilia na kuokoa vitu Watanzania wenzetu tunapotokea majanga. Lakini Watanzania tuwe na utamaduni wa wachimbaji wadogo wa kushirikiana na watu wa migodi kwenye maeneo husika ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Okay, sawa. Tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Swala zima tunazungumzia swala zima la matarajio ya wenzetu walemavu. Matarajio ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu matarajio kwa Watanzania wenye ulemavu, moja niseme sisi kama sehemu ya Watanzania tuna matumaini makubwa na serikali ya awamu ya tano. Na kwa kuanzia niseme nimpongeze Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Bi Samia Suluhu Hassan. Watanzania tumeonyesha imani kubwa kwao na tunawaamini wawe majemedali wetu wa kuongoza gurudumu la mabadiliko katika nchi yetu, gurudumu la kulinda rasilimali za nchi yetu kwa faida ya Watanzania, kuhakikisha wanaisimamia serikali na wanashirikiana na mihimili yote, lakini kikubwa watendaji wa serikali kwa ngazi zote kuhakikisha wanatimiza wajibu wao, lakini pia kuongoza Watanzania katika kujituma Katika kuchapa kazi ili kuhakikisha.